بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ya Risalatul Jaami'ah, na bado tuko katika kitengo cha fiqh, sio? Jana tulirefusha kidogo, yani tulifafanua baadhi ya mambo yanayofungamana na zaka, sio? Naam. Leo tuendelea, ingawa tushataja yani yale mambo ambayo tutasema ya muhimu zaidi kwa kugusia, lakini najua bado labda tutakuwa tuna maswali, bado kuna mambo hayajafafanuliwa. Kwa sababu gani? Kama nafikiri nimekariri mara nyingi, kitabu hiki kimewekwa cha watoto. Shona, kimewekwa kawaida ni cha watoto. Sasa kinamfungua tu bongo mtoto, kinamjulisha bwana, wewe una majukumu fulani katika sheria. Ukipata mali lazima uende ufanye nini? Ujue namna ya kutoa zaka. Kwa hivyo lazima ukamfuate shekhe. Si lazima ajue kila kitu kinachofungamana na zaka, lakini kama hajui amwambie shekhe, bwana, mimi nina mali kadha, nataka unitolee zaka yangu, ama unambie zaka yangu nitoe wangapi. Basi fuate shekhe unayemwamini ni shekhe, si ufuate mtu shehena kwa lugha yetu ameketi tu msikitini. Afuate, yani afuate mtu aliosoma, au aende akasome sawa sawa kama yotaka, haina neno. Hatumwambie ati mtu lazima uende la, lakini lazima ujue kuwa mali ulionayo hii yafaa kutolewa zaka, hii si lazima, hii ni wajibu, hii si lazima. Uende ujue angalau ukija ukipata mali hayo uende kwa mwalimu shekhe afanye nini, akutolee zaka kama akusomesha. Umeelewana? Tamam. Asema shekhe, wal muasharat wa hiya alhububu wathimar, sio hapo ndo mwisho tukisherehesha. Wal muasharat, na vile vya vifungu vikumi, wahia, na hiyo muasharati nini?
وهي حبوب.
Alhububu tukasema ni nafaka, wathimari na nini, na matunda, sio? Haya, sasa asemaje shekhe? Soma Amiri Maro.
Fala zakata fima siwa naami as-sa'ima, wa yushtaratu alhaulu laha, wa kadhalika
Fala zakata asaima. Aha. Yushtaratu
yushtaratu linnuqudi watijara, wa yushtaratu fi hadhihi al-anwa'i
watijara. Aha. An-nisabu,
an-nisabu aidha, wa wajibu naqdaini wa tijarati
ndio. Rubu'ul ushri.
rubu al-ushr, wa wajibu al-hububi والثمار التي سقيت
Bimauna.
بمعونة نصف العشر، وبغير
Aha. Mauna.
mauna al-ushr.
Haya, sasa shekhe asema fala zakata fima siwa naami as-saima, fala zakata fima siwa naami as-saima. Hapa sasa tunazungumzia mambo ya mifugo. Asema fala zakata, basi hakuna zaka, hakuna zaka fima siwa naam, katika wanyama ambao kwamba siwa naam asaima, hakuna zaka katika wanyama ambao hawalishwi malisho ya bure. Asaima maana yake ni wenye kulishwa itwaje, nyasi za bure. Wale ambao umewatukua umewapeleka malishoni, wale ndio wanaitwa wanyama gani? Saima. Lakini wanyama ambao we umeenda ukanunua ili uwalishe, basi hakuna zaka. Angalia, subhanallah.
Kama kuku wale
Achana na kuku, huko hawana zaka kabisa. Sisi tunasema hawa ng'ombe, ngamia, mbuzi.
au kama nalishani
Kwa mfano wewe una ngamia, sawa, wamlisha wapi? Mimi namlisha katika ardhi bure, ardhi si ya mtu.
Yuala bure nyasi pale, ndo lazima ufanye nini? Utoe zaka. Sawa. Lakini la, ngamia wangu bwana, chakula chao nawatoa wapi? Mimi mwenyewe nanunua, natoa pesa, ama ardhi si yangu, mimi nakodisha ile ardhi ili afanye nini? Wale ngamia, basi hakuna zaka. Angalia. Subhanallah. Yani zaka si wajibu.
Mpaka utoke sema. Kiasi uko hapo unalisha
Yani kwa mfano mimi ikiwa kwa mwaka wamlisha zaidi ya siku 3, maulama wanasema zaidi ya siku 3 tu wewe umemlisha kwa kulipa. Wewe umemlisha kwa kufanya nini? Kwa kulipa. Yani umenunua chakula, ima umenunua chakula ukamletea nyasi pale, ama ukamlisha mahali umekodisha ile ardhi, shamba la mtu labda umekodisha ile akala pale, hakuna zaka.
ama umekodisha mahali shamba fulani,
Zaidi ya siku 3 tu, kama umemlisha siku 3 kwa mwaka mzima. Angalia, kwa sababu tukikwambia utoe zaka, wewe utakuwa kama umepata gharama mara gharama ya kumlisha na hivyo hivyo gharama ya kutoa nini? Zaka. Basi tunkwambia haina neno, madamu ushapata gharama ya kumlisha, si lazima ufanye nini? Utoe zaka. Angalia.
Na kama pengine ile mahali ni mahali ambapo wewe ni shamba yako, umenunua shamba. Sasa nyasi kumea pale, unapiga maji ndo
Ni kawaida ndio imee nyasi. Wallahu aalam. Ngoja kidogo.
wakati mwingine mvua inakatika. Sasa ikikatika, wanyama hakuna mahali pa kupeleka mahali pengine. Sasa inabidi upige maji kwa sababu mahali ya kulisha hao wanyama ni hapo hapo.
Ile ni kama umenunua, lakini mpaka nihakikishe. Ile dhahiri yake ni kama umenunua, sawa, lakini mpaka nifanye nini? Nihakikishe. Yani kama chakula umekinunua, maana wewe umenunua maji ili upate nyasi, sio?
ile mafuta yale generator, mafuta lazima
Kwa hivyo mafuta, sikuelewi.
ya generator. Kama kwetu unajua ametumia generator kupiga maji mahali.
Hii dhahiri yake ni kuwa umefanya nini? Umenunua, umepata gharama kama ulivyo, lakini mpaka nihakikishe. Mpaka nifanye nini? Nihakikishe. Manake wao wanasema mwenye kulisha malisho yake kwenye ardhi ambayo ni mubaha, yani ardhi ambayo si ya mtu na nyasi za mea bure, yule ndo anatoa nini? Zaka. Lakini ikiwa anapata gharama ya kununua kile chakula kwa namna ambayo tumeeleza pale, hafanyi nini? Hatoi zaka. Sasa hii sura ambayo umeniambia, yeye nyasi yozipata bure, hanunui nyasi, lakini ananunua maji ili afanye nini? Ameze nyasi. Ushaona? Kwa hivyo hapo wallahu alam inavyokaa ni kuwa hana zaka, lakini mpaka nifanye nini? Hakikishe. Inshallah nikumbusheni, nitahakikisha, nitasoma kwa vitabu ama nitauliza inshallah. Nitauliza mashehe zangu. Tumeelewana? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sawa? Asema shekhe, wayushtaratu alhauli laha. Sasa twende. Na inapewa sharti, ni sharti ili zaka iwe ni lazima, ni sharti kuwe na nini? Kuwe na mwaka, ipitiwe na mwaka. Tushataja sisi haya mambo sasa yanayokuja hapa mingi tushataja. Wayushtaratu alhaulu laha, na inasharitishwa kuwe na nini? Ipitwe na mwaka ile mali. Ile mali gani? Itwaje? Wanyama. Sisi tulisema wanyama na pesa, sio? Kwa una pesa lazima iwe imebaki mwaka mzima. Kwa wanyama lazima pia iwe imebaki mwaka mzima, kama vile anavyosema shekhe hapa. La ilaha illa Allah. Wakadhalika yushtaratu linuqudi watijara, wakadhalika yushtaratu linuqudi watijara, na vile vile hiyo mwaka, huo mwaka ni sharti katika nini? Katika pesa na nini? Na biashara. Katika pesa na biashara. Wewe ukiwa una pesa zako benki umeziweka, tukwambia lazima ipitwe na mwaka ndio utoe nini? Zaka. Lau itapungua, nafikiri ushataja, lakini tukariri ili ibaki kwenye akili. Lau katikati ya mwaka mimi nimeweka pesa Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jamadul Ula, ilikuwa umeweka shilingi ngapi? Nimeweka 100,000. Tulisema kuna wale wanaosema 40,000 tayari lazima mtu atoe nini? Atoe zaka, sio? Na kuna wanaosema takriban mpaka 500,000. Niliwaambia nafikiri, sio? Mara tuko pamoja? Umeweka pesa benki, imepita ni swabu. Umeweka milioni, acha tuseme milioni. Umeweka milioni benki. Haya, imepita mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Mara mwezi wa sita hivi, mwezi wa saba ama mwezi wa nane, tisa ulipofika pale Ramadhani, yani tuzungumzia mwezi wa tisa wa Kiislamu, Ramadhani pale pesa karibu zote ukazitoa, ukabakia tu na 20,000. Ukazitoa ima sadaka ama ukanunua manguo ama ukanunua gari, au ukanunua gari sio milioni, ukanunua gari la kifahari. Pesa imebaki ni ngapi? 20,000 tu. Tutakwambia sasa mwaka wako umekatika, hauna zaka. Hata ikifika Muharram tutakwambia wewe huna zaka bwana. Labda umetoa ukanunua gari, mara baada ya siku mbili tu ukapata pesa zingine, ukapata pesa nyingine.
Ikafika milioni, tutakwambia sasa ndo mwaka waanza.
Anza sasa.
Sasa ndo mwaka wafanya nini? Waanza. Sijui kama tumeelewana.
Umeelewana?
Wazi?
Elewana.
Sawa. Hivyo hivyo kwenye biashara ni tofauti. Kwenye biashara tumesema hata pesa ikipungua hatujali sisi. Hata pesa ikipungua hatufanyi nini? Manake biashara asili yake ni pesa ipungue. Utakuwa pesa inatoka, pesa inaingia, pesa ina. Kwa hivyo biashara hatuangalie eti pesa ibaki kwenye niswabu, la. Biashara twakwambia sisi ile niswabu tuangalia tu mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka.
Inshallah.
Umeanza biashara lini? Umeanza Januari, Muharram. Muharram tuangoja Muharram mwaka ujao. Fika Muharram mwaka ujao ile tarehe twakuuliza, haya bwana, vipi bwana? Pesa zako ziko ngapi sasa? Ukiangalia pesa na pia bidhaa zinafika niswabu, ndio inafika, lazima utoe zaka. Haifiki niswabu, si lazima. Tumeelewana? Haya, ng'ombe tulisema 30 na 40, 30 na 40, sio? Haya, ng'ombe una 30. Ramadhani ilipofika Idi ukachinja ng'ombe wawili, wamebaki wangapi? 28, sio? Baada ya siku mbili wale 28 wakazaa wawili. Wamerudi wangapi?
30.
30, sio? Hauna zaka. Sasa waliporudi 30 ndo mwaka wako unaanza.
Unaanza mwanzo sasa.
Aha, tumeelewana sasa? Haya, mwaka umeanza. Ramadhani sasa una 40, haya una 30 tuseme. 30 fika mwezi wa Dhulhijja, pap, kachinja tena. Idi kubwa hiyo, kachinja ng'ombe wanne. Wamebaki wangapi? 26, sio? Mwaka umekatika. Siku utakapokamilisha 30 ndo mwaka unaanza. Na hivyo. Sasa imekuwa wazi?
Fahamika.
Imefahamika? Haya. Asema shekhe, wakadhalika yushtaratu linugudi wa tijara. Hakuna mwaka katika mimea, tulieleza si lazima mwaka, ukichuma tu hapo hapo, sawa. Hakuna mwaka katika mimea, hakuna mwaka katika madini, ukitoa tu madini lazima. Hakuna mwaka katika rikazi. Rikazi tulisema nini? Vile vichimbwa, vitu ambavyo umevichimba kutoka hapa, pia hakuna nini? Hakuna mwaka pale. Kisha asema shekhe, wayushtaratu fi hadhihi alanwa'i, na ni sharti na inasharitishwa katika aina hizi tulizozitaja, an-niswabu aidan, niswabu ni sharti kuwe na niswabu, yani ni sharti iwe imefika kile kiwango cha chini zaidi. Na sisi tushaeleza zote, nafikiri viwango vya chini zaidi, sio? Tushaeleza zote, hakuna haja kurudia. Niswabu ndio ile kiwango cha chini. Wewe ukisikia niswabu ya zaka, niswabu ya zaka, niswabu ya zaka, yani ni ile kiwango cha chini zaidi ambacho zaka inakuwa sasa ni nini? Ni wajibu. Sawa? Lazima kwa wanyama, lazima kwenye itwaje madini, lazima kwenye rikazi, lazima kwenye pesa zako, lazima kwenye tijara. Ushaelewa? Lakini jambo tu niwagusie tu ambalo hili kihakika nisingetaka muniulize maswali zaidi, manake nawagusia tu iwe kama kuwatia moyo. Inshallah Mungu atupe nafasi tusome baadaye. Ni kuwa lau mtu ana biashara, lau mtu ana biashara yake ya manguo, sawa, na ana pesa za kibiashara, ana pesa za nini, kisha ana pesa zingine za benki, hizi pesa zake tu, sawa. Twajumuisha zile pesa upande wa niswabu. Mwisho wa mwaka wa biashara tumwambia, wewe una shilingi ngapi benki? Na shilingi kadhaa. Wewe una shilingi ngapi benki? Na shilingi kadhaa. Hizo za biashara, si za biashara. Kwa mfano na 20,000 benki. Haya, biashara yako thamani yake ni ngapi? Biashara yangu thamani yake ni kama 30,000. Imefika niswabu 30,000? Haijafika. Na ile 20,000 alionayo kwenye benki imefika niswabu? Haijafika. Kwa hivyo yeye aweza kusema mimi sina nini? Sina zaka, manake mali ya tijara haijafika niswabu, na ile pesa nilionayo haijafika nini? Niswabu. Naam?
Yote ni yake, lakini yote
Hiyo ndo uzuri, zote nzake na zote ni pesa za aina moja, yani zote ni mali, ni fulusi yani. Sasa tutamwambia bwana, angalia upande wa kutoa zaka, upande wa mwaka, ile pesa ulioweka benki tutaangalia upande wake kivyake, yani mwaka wake labda haukuanza Muharram, labda pesa umeweka benki Ramadhani, lakini biashara yako labda imeanza wapi? Muharram. Tutakwambia biashara yako tutaangalia mwaka wake kutoka Muharram. Fahamiane, biashara yako tutaangalia mwaka wake kutoka nini?
mara
Muharram. Kwa hiyo Muharram mwaka ujao wewe una shilingi na 30,000. Biashara yangu, bidhaa na pesa nilizonazo kwenye biashara ni 30,000. Tutakwambia haya, na pesa zilizoko benki 20,000. Kwa hivyo wewe kiujumla twakuhesabia una elfu ngapi?
50.
50. Lakini watoa zaka ya elfu ngapi?
Zaka elfu ngapi? Oh, sini.
Zaka ya biashara tu.
Oh.
Kwa ajili zaka ya zile pesa zilizoko kwenye benki bado mwaka wake hauja. Amiri, tuko pamoja? Kwa hivyo utatoa zaka ya biashara ikifika Muharram.
Huku mwaka umeanza Ramadhani, ile pesa iliyoko kwenye benki, basi Ramadhani hii tutakwambia wewe endelea tu. Ikifika mwaka ujao Ramadhani ijayo, wewe una ile 20,000 kwenye benki, pia utaitolea zaka. Ah, lakini nitaitolea zaka vipi na haijafika niswabu? Tutakwambia haijafika niswabu ikiwa peke yake. Lakini ukijumuisha na mali ya tijara, mali ya biashara imefika niswabu. Kwa hivyo utatolea zaka ile 20,000. Ile mali ya biashara hatukwambii uitolee zaka Ramadhani. Tukwambia utaitolea zaka siku yake. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Tumeelewana sawa sawa? Haya, hivyo hivyo.
Yaani mwezi ukifika kule unajumuisha, unatoa kwa kule.
Iko wazi? Tuangalia na huko hakadha. Tuko pamoja? Kidogo kuna ugumu, kuna maelezo zaidi na zaidi na zaidi, lakini hii kama tu kututia itwaje shauq ili tupate kutaka kusoma zaidi. Tumeelewana? Haya. Anasema shekhe wawajibu, asema wajibu nuqudi, sio? Ama wajibu naqdaini kwako.
Then
Wajibu naqdaini wa tijara, na wajibu wa naqdi mbili, yani pesa ya dhahabu na fedha, pesa yani kwa lugha yetu. Wajibu wake na tijara na biashara, akwambia rubu'ul ushri. Angalia, rubu'ul ushri ni robo ya ushuri, ni robo ya ushri moja. Ushri ni nini? Ushri ni kwa kizungu anasema a tenth, ni ile mali uigawanye vigawanyo 10. Hiyo ndo ushri. Ukigawanya vigawanyo 10, basi kigawanyo kimoja huitwa ushri. Kigawanyo kimoja huitwa, ama kifungu kimoja huitwa ushri. Sasa kwambia robo ya hicho kigawanyo kimoja cha 10. Ndio pale nikawaambia uchukue mali yako, kwa mfano uigawanye mara 10. Kwa mfano una 100,000, uigawanye mara 10, wapate na unakuwa shilingi ngapi? 100,000 ukigawanya mara 10 ni shilingi ngapi? 10,000. Nzuri. 100,000 ukigawanya mara 10, 10,000. 10,000 robo yake 2,500. Ndio nikakwambia ukiona 100,000 wewe atoa tu zaka 2,500. Tuko pamoja? Rubu'ul ushri.
Hiyo moja ya 10.
Ushri ni moja ya 10. Sasa robo ya hiyo moja ya 10. Tuko pamoja? Kisha asema shekhe, wawajibu alhububi wathimari, na wajibu wa nafaka na nini na matunda, allati suqiyat bimauna, ile mimea ambayo imenyoshezwa kwa nini? Kwa pesa. Yani wewe umetoa pesa maskini unyosheze maji yani, Kulfa malia, yani umetoka na gharama maskini. Umetoka na nini? Na gharama. Anasema wajibu wake ni nini? Nisful ushri, ni nusu ya nini? Ya hiyo ushri moja kwa 10. Ni nusu ya hiyo moja kwa 10. Kwa mfano una kilo 1000. Umetoa wewe mwenyewe mahindi kilo 1000. Utatoa gawanya mara 10. Kilo ngapi? Kilo 100. Nusu yake?
100 sasa. Nusu ya 100.
Nusu ya 100. 50. Tumeelewana?
Na hata kilo 50 sasa.
Toa kilo 50 tu. Sawa? Haya. Wa bighairi mauna, na ile ambayo imenyoshezwa bila ya nini? Bila ya gharama yoyote. Bila ya gharama. Sasa ile ambayo imenyoshezwa kwa gharama watoa nusu ya 1 kwa 10. Ile ambayo umenyosheza bila gharama, mvua mashallah, wewe waishi huku kwetu, mvua mashallah, mvua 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 mvua, ile hutolewa ushiri peke yake, kwa sababu wewe hujatoka na gharama yoyote. Basi utatoa vipi? Ushiri. Yani utaigawanya mara 10 utoe kifungu kimoja, 1 kwa 10. Tuko pamoja? Ha, Amiri Maro, tuko pamoja? Basi paka hapa sasa tumemaliza zaka za mali. Tumemaliza zaka za nini? Za mali. Sasa twenda sasa kwenye zaka ya fitri. Na zaka ya fitri ndio jambo kama nilivyosema la tuhusu sote. Hii zaka ya mali mpaka mtu awe tajiri, lakini zaka za fitri lazima mtu ajifundishe, manake kusema la ukweli. Ndugu zanguni, tutaona baadhi ya mambo tutataja. Lazima kila, yani karibu, si kila mtu, lakini karibu kila mtu lazima atoe zaka ya fitri. Nyinyi wenyewe mtashangaa kama nitakavyotaja. Haya, asema shekhe zakatul fitri. Zaka za nini? Za fitri, yani zaka ya Eid ya fitri. Utasoma Maro. Bismillah.
Wa
Zakatul fitri, wa zakatul fitri.
zakatul fitri wajibatun ala kulli muslim idha
Fadalat
fadalat an
an qutihi
qutihi wa quti man yaqutuhu yawmal Idi wa lailatahu wa laila
Idi wa lailatihi wa lailatahu afwan
arba'atu amdadin
bimuddi nabi
bimuddi nabiyyi sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam
Watajibu an niyatu jamii.
fil jami'i. Haya basi paka hapo. Asema Shekhe rahmatullah alayhi, zakatul fitri, zaka za fitri. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema kuwa saumu zenu huwa zimefanya nini? Zimealikishwa hapa juu, yani zalealea zarearea hapa juu, zaning'inia hapa juu, hazijafanya nini? Hazijapanda. Lakini mkitoa zaka za fitri, saumu inafanya nini? Inapanda. Zaka ya fitri mathara li saumi. Zaka za fitri husafisha saumu kwa yale mapungufu mapungufu. Unajua mara nyingine akhi umefunga lakini siku moja umeteleza, umesengenya kidogo hapa, waliyadhu billahi. Hapa umeteleza, labda umekuwa na dhana mbaya kwa Muislamu, pale umefanya hivi pale. Bas hizi zote husafishwa kwa nini? Kwa ile zaka ya fitri. Sawa. Asema Shekhe rahimahullah, zakatul fitri wajibatun, zaka za fitri ni nini? Ni wajibu, ni lazima. Sawa. Ni lazima kwa nani? Asema ala kulli muslimin, kwa kila nani? Muislamu. Jamani, kwa kila Muislamu yoyote, Muislamu yoyote, tufahamiane, Muislamu yoyote ambaye amediriki juz ya Ramadhani, yani baadhi ya Ramadhani na baadhi ya Shawali, baadhi ya Ramadhani na baadhi ya nini? Shawali, lazima atoe zaka ya fitri. Hata awe mtoto mdogo vipi, atatolewa na wazazi wake kama tutakavyoeleza inshallah. Hata awe ni mtoto mdogo, yani wao wanatoa mfano ule wa nini zaidi kabisa. Kwa mfano mtoto anzaliwe ile siku ya mwisho ya Ramadhani, tarehe 29 ile ambayo tuangalia mwezi. Mtoto amezaliwa kabla ya magharibi kwa dakika 2. Amezaliwa pa kizaliwa akatoa sauti, tukajua mtoto yuko hai, akaishi dakika 5 tu. Baada tushaona mwezi ama baada ya adhana akafanya nini? Akafariki. Mungu akamkhitari, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule ameishi chini ya dakika 10, sio? Amefariki. Lakini ameishi Ramadhani kidogo, ameishi Shawali kidogo, manake mwezi umeonekana. Kwa hivyo itakuwa ameishi Ramadhani kidogo na ameishi nini? Shawali. Basi wazazi wake lazima wamtolee zaka. Tumeelewana? Hii ndiyo hadi, ndio tukasema karibu kila Muislamu lazima afanye nini? Atoe zaka hizi za fitri. Aweza kuwa yeye maskini kihakika, lakini lazima atoe zaka ya fitri kama tutakavyoeleza hapa. Manake la ilaha illallah Muhammadur rasul, sharti kwanza awe ameishi baadhi ya Ramadhani na ameishi baadhi ya nini? Baadhi ya Shawwal. Basi lau kwa mfano mtu ameishi miaka mingi, amefika ile siku ya mwisho ya Ramadhani kabla ya magharibi akafanya nini? Akafariki, kabla ya kuingia Eid yani akafariki, basi yule si lazima atolee zaka ya fitri. Au mwingine amezaliwa baada ya shona mwezi, maana huku tunasikia amezaa fulani, kwamba yule mtoto pia si lazima afanye nini? Atolee zaka ya fitri. Tumeelewana? Maro. Kwa mfano mwanamke amezaa baada ya mwezi ushaonekana, kwa hivyo ni Idi. Kwa hiyo yule mtoto amezaliwa wakati gani? Baada ya magharibi, amezaliwa siku ya Idi, hakuishi Ramadhani, basi hakuna uwajibu wa kutolewa zaka ya nini? Ya fitri. Tumeelewana? Kwa hivyo lazima aishi pati ya Ramadhani ndogo na aishi pati ya Shawali ndogo. Tuko pamoja? Haya, ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu. Kisha asema idha fadalat an qutihi, ikiwa yeye mali yake itazidi nini? Itazidi chakula chake, itazidi chakula chake, Anqutihi wa quti man yaqutu, chakula chake na chakula cha mtu yoyote ambaye yeye ni lazima afanye nini? Amlishe. Wewe kwa mfano una family, una mke, una watoto, tuseme watoto wanne kwa mfano. Mungu atupe yani watoto wenye baraka na atupe wake yani wa kheri. Mtu ana watoto wanne na mke, kwa hivyo yeye ni lazima alishe mke na lazima alishe watoto wanne, sio? Sasa tutamwambia wewe bwana, ukiwa una pesa zako, una pesa ama una mali, si pesa tu Ndio nikasema hapa ingia kila Muislamu, ukiwa una mali, mali yenyewe lau tukiyabadilisha kuwa ni pesa, inakutosha wewe chakula chako na chakula cha mkeo na chakula cha watoto wako wanne. Ikiwa una chochote cha zaidi, basi wewe lazima utoe zaka ya fitri.
Bado nafikiri haijakuwa wazi, lakini nitaeleza sasa hivi kitu mtaona jambo ambavyo linatisha. Hapa tukisema mtu ambaye ni lazima umlishe, yani mtu ambaye wamlisha, yani mtu ambaye ni lazima umlishe. Si mtu ambaye wamlisha labda kwa hisani. Wajua wewe waweza kuwa una ndugu yako, wewe una pesa, basi wale ndugu zako wote wanakula chini yako, wanaishi kwako, ama muishi zile nyumba za Kiswahili kitambo watu wakiishi family. Sifikiri pia Wasomali labda mnayo hiyo, yani muishi family, mandugu muishi pale pale, manake baba aliwalea nyinyi pale pale na nyumba ni kubwa, basi nyote muishi pale mandugu na mna wake zenu, kila mtu aishi kivyake, lakini wewe ndo una pesa nyingi, wewe ndo unanunua chakula, kwa hivyo wewe ndo unawalisha, lakini wewe si lazima ulishe ndugu zako, sio? Basi wale ndugu zako hatuwahesabu sisi. Sisi tuhesabu chakula chako na chakula cha mtu ambaye ni lazima umlishe, basi sawa. Pesa yako ikizidi, mali yako ikizidi, hawa watu ambao lazima uwalishe. Siku gani? Akwambia yaumal idi, siku ya Idi, wa lailatahu, na ile usiku wake, usiku unaofuatia. Chakula kinachowatosha, kinachokutosha wewe na wale watu ambao ni lazima uwalishe, ama tuseme wale watu wanaokutegemea wewe. Kidi tuseme hivyo, watu wanaokutegemea wewe kwa upande wa wajibu, sio watu wanaokutegemea wewe wawafanyie hisani. Wewe si lazima umlishe ndugu yako. Haya, lingine, si lazima umlishe mtoto wako mkubwa aliobalighi. Mtoto akishabalighi si lazima umlishe, enda akafanye kazi bwana. Isipokuwa ikiwa wewe umemlazimisha asome, kumaanisha umemfunga, hawezi tena kufanya nini? Kufanya kazi. Wewe umemfunga asome, pale sasa inakuwa lazima umlishe. Tumeelewana? Sasa wowote ambao wewe si lazima uwalishe, hatuwahesabu. Tuko pamoja? Haya, mali ambayo tunahesabu ni mali gani? Lazima wewe uwe na chakula kama tulivyosema, na una nguo za kuvaa ile siku ya Idi na siku na ule mchana wa Idi, yani ule mchana wa Idi tuseme. Basi nguo zote ulizonazo kwenye kabati zile ambazo zimezidi, wewe una nguo karibu 100 labda. Sisi jamii zetu za siku hizi kila mtu ana kanzu zaidi ya 10, vikoi zaidi ya 10. Tena hii 10 ni kidogo. Sisi tutatoa mfano kwa ajili ya itwaje mazingira yetu. Lakini utapata mtu ana dude la kabati lina nguo pale hajazivaa labda mwaka na nusu, lakini anazo.
Oza.
Ha?
Oza huku huku ndani.
Zinaoza zile nguo. Zile nguo mzee wafaa uziuze. Uuze ili utoe zaka fitri. Hapa sasa ndo nikataka kutanabahisha kuwa wengi wetu zaka fitri ni nini? Ni wajibu. Maana yake wengi wetu tuna nguo zaidi ya tunachohitaji. Mtu akiwa na nguo 5 tu, lau akauza moja tu, aweza kutoa zaka. Kweli morongo? Tumeelewana? Kwa hiyo ikiwa mtu ana nguo, mpaka maulama wasema lau mwanachuoni ana vitabu viwili, ile ile kitabu kimoja, kwa mfano hii Risalatul Jaami'ah ana kopi mbili, ana chapa mbili, basi moja lazima iuze. Sisi tuna makofia manga? Kofia kama hizi wanazozivaa hao watoto labda 300 400. Waweza pata mtu nyumbani ana kofia karibu 20. Kisha atakwambia bwana mmoja, mimi maskini siwezi kutoa zaka ya fitri. Wewe una wazimu. Zaka ya fitri ni wajibu kwako. Tumeelewana? Haya.
Lakini kitu ya kuuza hapo naelewa ustadhi, ni kile kitu ambacho wewe kinakufaa na pia uko na kingine kama hicho zaidi.
Ndio. Yaani kwa mfano sasa angalia. Mimi kwa mfano nimevaa hii kanzu, ninavaa na kikoi, na ile suruali ya ndani na vest. Hii inahitaji, hatuwezi kuambia uiuze. Na una labda ya pili, wewe unahitaji nguo ngapi? Kihakika Muislamu anataka nguo 2 3 tu. Shaona. Kwa hivyo mimi nina nguo 10. Tukwambia wewe una nyingi. Wewe unahesabika kuwa una nini? Una nyingi. Uza ile ya 10. Uza ile ya 9, toa zaka baba. Wacha machezo. Usiseme kuwa huna.
Sasa
Ha, bismillah.
hiyo siku ya kutoa zaka, pengine unataka kutoa zaka, umechukua ile nguo ama kile kitu ambacho uko nacho nyumbani ili uuze, umetafuta mteja umekosa.
Haina neno. Ni deni juu yako, ni deni kwa shingo yako, utailipa hata baadaye. Tutakuja kuzungumzia masala ya zaka, yule mtu ambaye hajaweza kutoa zaka. Wewe madamu ile siku, yani tunachomaanisha hapa, mtu ambaye anazo hizo nguo, sisi tunasema huyu ni tajiri wa zaka ya fitri. Huyu ni nani? Ni tajiri wa zaka ya fitri. Ikatokea sababu hakutoa zaka ya fitri, labda si yeye ametaka, labda imepitikiwa, labda. Si makosa yake, tuseme kwa lugha yetu, si nini? Si makosa yake, akapitikiwa. Tutamwambia boss, hakuna haraka. Ni deni liko kwa nini? Kwa shingo yako, utalilipa hata kama baada ya miezi miwili, hata kama baada ya miezi mitatu. Kivovote, madamu ule wakati wa kutoa zaka ya fitri wewe ulikuwa tajiri, ulikuwa na uwezo, Basi lazima utailipa. Watu wengine hudhani ati ile siku ikipita, watu wengine hudhani hivyo, hakuna. Na kila anavyochelewa kwa kusudi, dhambi juu ya dhambi, dhambi juu ya dhambi, dhambi juu ya dhambi. Tumeelewana? Tuko pamoja? Tuendelee sasa. Mimi najua anapenda maswali mwisho. Manake hili lingetajwa baadaye, ningelitaja baadaye.
Labda swali moja pengine ule ambao hana, yani hana ile nguo ya ziada, yani chakula yake haitosheleki zaidi ya huyu mtu, baada akikaa akipata mali ile zamani ambayo yeye alikuwa hana, hawezi lipa
Haitoshi. Akitaka kulipa ni vipi? Si lazima alipe. Si lazima alipe. Manake sasa huyu alikuwa hana uwezo. Wakati ambao alikuwa zaka ni wajibu, yeye alikuwa hana. Kwa hivyo hana wajibu, alhamdulillah. Lakini akitaka kutoa kama sadaka, ahlan wa sahlan. Haina neno. Tumeelewana? Nataka kutoa sadaka, mshukuru Mungu, ya Rab, mimi miaka mingi nilikuwa sina nini? Sina uwezo. Lakini sasa nimepata uwezo, basi natoa kwa shukrani. Haina neno, ni sunna. Si yani si sunna, itakuwa sadaka yani. Tumeelewana? Haya. Tuendelee. Asema arba'atu amdadin bimuddi nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Arba'atu amdadin ni vibaba vinne. Ni nini? Vibaba vinne, kibaba muddi. Hapa sema arba'atu amdadin ni vibaba vinne. Sisi Waswahili tunasema vibaba. Kibaba ni nini? Kibaba ni ukichota, angalia, ukichota kama mchele kwa nini? Kwa mikono miwili hivi. Ule mchoto mmoja huitwa kibaba. Mchoto mmoja huitwa kibaba. Ndio akwambia arba'atu amdadin ni vibaba vinne bimuddi nabii, kwa muddi ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani kwa ule mchoto wa nani? Wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sawa? Unajua bwana mikono tofauti tofauti. Kuna watu wana kono hilo mzee akichota labda aweza kuchota kilo nzima. Lakini kuna mwingine vikono vyake ni vidogo, akichota anachota tu labda robo. Yani inatofautiana. Almuhim, ukiangalia kwa upande wa kipimo, na hii ni kwa takribi, ni kwa kukadiria peke yake, si kwa kukata. Bora mtu ajaribu kutoa kwa volume. Unajua sisi siku hizi mtu akinunua mchele, yanunua kwa kilo ama kwa volume? Yanunua vipi?
kilo.
Yanunua kwa kilo, sio? Hiyo ndo shida. Lakini hii kipimo hiki cha kibaba si kipimo cha kilo. Kama mnavyoona nimesema nini? Mchoto, hatuangalii kilo, hatuangalii uzito, tuangalie ile nafasi ilo chukuliwa. Kitambo ilikuwa vitu kama hivi huuzwa kwa nini? Kwa nafasi, yani ile volume, yani kwa lugha yetu volume. Sasa maulama wakasema takriban kilo 2 na yani 2 point takriban 183 hivi, ambayo yani kilo 2 na robo, labda kilo 2 na robo itakuwa umefanya nini? Umetoka kwenye wajibu. Baadhi ya maulama wasema bora zaidi ni utoe kilo 2.5, utakuwa pale umefanya nini? Umetoa na zaidi ya nini? Ya ule wajibu wako. Kwa hivyo umetoka kwenye hukumu, yani umejisafisha dhima yako.
Yaani uuze hiyo
Ushaelewa? Si uuze. Zaka fitri inatolewa chakula.
chakula.
Unatolea chakula itakuja.
Kwa hivyo unauza kama ni hizo nguo
Kisha ununue mchele, kisha utoe mchele. Kama hapa Mombasa ama hapa Kenya utatoa mchele. Kwengine utatoa mahindi, kwengine utatoa ngano, kwengine kulingana na kile chakula kinachotumika mji ule. Mmeghafilika mimi kweli. Kitu ambacho ni wajibu kama hapa yeye mwenyewe manake shekhe hajataja kama tulivyosema, manake hapa anagusia gusia tu. Unajua kitabu kama cha soma na mtoto mdogo, huwezi kumwambia mtoto mdogo nenda katoe zaka. Kwa hivyo hapa shekhe amegusia gusia tu. Ushaelewa? Lakini hapa inachotolewa ni chakula kinachotumika ile sehemu. Si kama zaka ya mali, la. Zaka ya mali ambayo imetangulia, kama mtu ana ng'ombe atoa ng'ombe, kama mtu ana mbuzi atoa mbuzi, wa kadha, sio? Kama mtu ana pesa atoa pesa. Hapa la, wote tutatoa nini? Chakula. Ingawa jambo ambalo tunataka kutanabahisha, madhhabi ya Imam Malik, afwan, madhhabi ya Imam Abu Hanifa, madhhabi yake amesema ni ruhusa mtu kutoa nini? Pesa. Bali baadhi ya maulama wa zama zetu, baadhi ya mashekhe zetu wasema basi upande wa kuangalia maslahi ya mafukara, maslahi ya wale watu maskini, bora umpe nini? Pesa. Ingawa madhehebu matatu yasema lazima utoe chakula. Madhehebu matatu lazima utoe nini? Chakula. Sasa wewe ukitaka ibada yako iswihi kwa madhehebu yote ni utoe nini? Chakula. Maana hata Abu Hanifa asema chakula inaswihi. Lakini yeye pia ametoa ruhusa, pia pesa yafanya nini? Yaswihi. Lakini wale waliobakia wasema pesa haiswihi. Sasa baadhi ya maulama wanasema angalia, ukiangalia maslahi afadhali umpe pesa, lakini ukitaka kutoka kwenye mushkila, afadhali bwana utoe chakula, maanake chakula madhehebu yote imefanya nini? Imekubali. Sijui kama hapo tumeelewana.
Sawa? Utatoa kilo 2.5, toa kilo 2.5, ahlan wa sahlan, khair. Lakini katika kutoa pesa, ishkali nimesahau pia, wacha tuitaje. Huwa haifai kutajwa masala haya hapa, lakini sasa wajua yani masala ya tunayoishi. Kwa hivyo afadhali tuyataje ili mtu awe kidogo na mtu mwenye kutaka kutoa pesa. Wakumbuka tukizungumzia mwanzo mwanzo yale madarasa tukasema hukumu ya kuchanganya madhehebu. Tukasema ukitaka wewe kuchanganya madhehebu, mushkila unaotokea mara nyingine inakuwa ibada yako haiswihi kwa madhehebu yoyote. Sasa fikiria, wana Abu Hanifa, madhhabu ya Imam Abu Hanifa takriban kwao zaka upande wa kilo imekaribia kilo 3. Kama sijakosea kilo 3 kasorobo, au baadhi ya kwali zao kwambia kilo 3, na kwetu ni 2 na robo tu, hata chini ya 2 na robo, sio? Sasa lau utatoa pesa lakini kiwango cha kilo 2 na robo, tufahamiane, utatoa pesa lakini kiwango cha kilo 2 na haya, pole pole, ile zaka itasui kwa madhehebu yetu. Kwa nini?
Kwa sababu kule pengine
Kwa madhehebu yetu, kwa madhehebu yetu, acha kwa madhehebu yetu, mimi nitoe pesa ya kiwango cha kilo 2 na robo, zaka itaswihi?
sisi madhehebu yetu ni kutoa chakula
Ni kutoa chakula. Kwa hivyo ile zaka haitofanya nini?
taswira,
Haitoswihi, kwa sababu wewe hujatoa chakula, na madhehebu yetu lazima utoe nini? Haya, wasema bwana mimi nafuata madhehebu ya Imam Abi Hanifa, sio? Haya, wewe umetoa pesa kiwango cha kilo 2 na robo, imetosha, imeswihi zaka kwa Abi Hanifa kwa ajili gani?
kwa sababu kiwango cha
Kiwango haijafika. Ushaelewa sasa yale masala nikiwaambia ile siku. Sasa ukitaka kutoa pesa lazima ushikamane na ile madhehebu ya Abi Hanifa sawa. Kwa sababu ukitoa kilo 2 na robo, yani pesa kiwango cha kilo 2 na robo, atakuja Imam Shafi akwambia haijaswihi. Aje Imam Malik akwambia haijaswihi. Aje Imam Ahmad akwambia haijaswihi. Abi Hanifa pia akwambia haijaswihi. Wewe ibada yako umeifanya kwa madhehebu gani? Sijui kama tumeelewana. Sasa lazima utoe kulingana na madhhabi ya nani? Ya Imam Al-A'zam, Imam Abi Hanifa rahmatullah alayhi. Tumeelewana? Naam.
alafu sasa hiyo kilo 2.5 ama na robo hapo, kila kitu kwa yule ambayo ni lazima mlishe.
Naam. Ndio kila kichwa. Nakwambia hapa kuna mambo mingi kweli kwenye zaka ya fitri. Haya.
Kwa hivyo tuseme hizo
Kwa mfano wewe ule mfano tuliopiga, una watoto 4 na mke, vichwa 5 na wewe, kwa hivyo vichwa 6. Kwa hiyo kilo 2.5 ama kilo 2 na robo mara 6. Sawa? Sasa wacha tutaje wale watu ambao ni lazima uwalishe. Mke wako, watoto wako wadogo ambao hawajabalighi ama wakubwa ambao wamebalighi lakini hawezi kufanya nini? Fanya kazi, labda ni mgonjwa ama wewe umemlazimisha. So, wale watu lazima uwalishe, basi pia utawatolea zaka za nini? Za fitri. Lakini mtoto mkubwa ambaye amebalighi lazima umuombe ruhusa ya kumtolea zaka za fitri. Lazima umuombe nini? Ruhusa ya kumtolea zaka za fitri, akupe idhni. Na mtu yoyote, angalia wewe bwana, waweza kuwa una pesa ukasema bwana Ahmad, wata bwana nikutolee zaka za fitri, waonaje? Nipe ruhusa. Haina neno, hata kama mimi ni mtu wa kando, sawa, bora nikupe nini? Ruhusa, usiende ukajitolea kwenye kichwa chako. Ile nitakuwa sadaka tu, una bahati. Sijui kama tumeelewana. Sawa.
katika wale watu ambao unafaa kuwalisha mama na baba hapa wenye hawajataka
Ndio nataka kuwataja sasa. Mama na baba ni wajibu uwalishe, lakini katika hali fulani. Mama na baba ni lazima uwalishe, lakini katika hali fulani. Hali yenyewe ikiwa wao ni maskini, yani hawana cha kujitosheleza, basi lazima umlishe. Lakini mama mbilionea, baba mbilionea, si lazima uwalishe. Ukiwalisha ni uzuri, ndo hisani, sio bwana? Yani mama, mimi niwahi kuambiwa na mmoja katika yani itwaje, anti zangu wakubwa, yani anaambia, mwanangu, wewe chochote unachopata ukimpa mzazi wako, mzazi hufurahi sana, hata kama umempa kitu kidogo, hata kama mzazi ana pesa nyingine yuapata, lakini wewe ukampa kile kiji 500 chako ama 1000 yako mwisho wa mwezi, yuwafurahi sana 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 na yuwashukuru sana, mwanangu amenifanya nini, amenikumbuka, wa hakadha. Sasa sisi mtu kumlisha mzazi wake ni hisani ikiwa mzazi ana pesa, lakini ikiwa mzazi hana pesa, ni maskini, basi lazima tufanye nini? Tumlishe. Tumeelewana? Sawa. Sasa mzazi tutaangalia hali yake. Ikiwa mzazi ni maskini, takwambia ni lazima umlishe, na ikiwa ni lazima umlishe, lazima ufanye nini? Umtolee zaka. Tumeelewana? Tuko pamoja? Haya, babako ameoa, babako amefanya nini? Ameoa mke wa pili labda. Yule mke wa pili lazima pia umlishe. Lakini si mamangu, si mamako, lakini ni mke wa nani? Ni mke wa babako. Sisi kwa lugha yetu tunasema mama wa kambo, sio? Lazima umlishe. Lazima.
Lakini zaka fitri si lazima umtolee. Bas, huyu ndo mtu ambaye lazima umlishe, lakini zaka fitri si nini? Si lazima. Lazima umlishe, manake wewe kama pale wamsaidia babako, lakini zaka fitri zaka fitri si lazima. Tumeelewana? Huyu ndo mtu ambaye lazima umlishe, lakini si lazima ufanye nini? Umtolee zaka za fitri. Tumeelewana? Haya. Tuweza sasa kusema mtu ambaye afaa kulisha kutoa zaka ya watu kama sita, lakini ana uwezo wa kutoa watu wawili ama kutoa mtu mmoja. Najua hili itakuwa ni swali litakuja. Mimi kwa mfano ama Maro, sisi tutaenda na ule ule mfano wa Maro. Anafaa kujitolea yeye zaka na mke wake, watu wawili hao, sio? Kisha na watoto wanne. Sawa? Labda mamake na mamake matajiri, kwa hivyo hawahitaji kutolewa zaka. Sasa Maro akitaka kutoa hizi zaka za watu sita, hana maskini, hiyo siku kidogo pesa hazijafikuja, basi ana pesa ambazo zatosha watu wawili au watatu, atafanyaje? Atatoa kile anachoweza kwanza, atatoa kile anachoweza, kile kilichozidi, yani kilichozidi chakula chake na sehemu yake ya kulala na nguo zake, kilichozidi kile utatoa. Utatoa vipi? Utamtolea nani kwanza? Utajitolea wewe kwanza, kisha utamtolea mke wako, kisha utaenda kwa watoto wadogo
Wadogo.
wale ambao hawajabalighi yani, utawatolea wale. Kisha sasa kama una baba na mama pia unawalisha, baada ya watoto ndo mama na baba
Kama watoto wote hawajabaligi.
watolea wote.
Hawajabaligi, lakini pengine ni watatu hawajabaligi.
Wachagua wewe mwenyewe, wachagua. Kama wote hawajabalighi wachagua, watolea wawili.
Hakuna first born kwanza.
Madamu wote ni wadogo, wewe mwenyewe wachagua, haina neno. Wao hawapati dhambi aslan, jukumu lako wewe, sio? Tumeelewana eh? Haya, mara nyingine mtu ana yake tu, mimi zaka yangu tu, sijaoa. Babangu na mamangu labda wanacho kinachowatosha, kwa hivyo mimi si wajibu nifanye nini? Niwalishe. Khalas, zaka ya fitri inatoa vipi? Tuangalie zaidi, inatoa kilo 2.5 ama kilo 2.25 kama tulivyosema kwa tafsiri ambayo tueleza. Bwana sina zaidi yangu yafika tu kilo moja, hakuna haja nitoe. Hakuna, lazima utoe. Ile kilo moja ilozidi ifanye nini? Itoe. Usije ukasema bwana, madamu haifiki kilo 2.5 basi hakuna haja nitoe. La, hiyo kilo moja ifanye nini? Itoe. Na jambo jingine ni yani tuwatanabahishe kuwa haimaanishi kuwa mtu anayetoa zaka za fitri hafai kupewa. La, mimi za kuwa mimi natoa na wakati huo napewa. Maana napewa kwa ajili kikawaida mimi ni maskini labda. Sawa? Kwa hivyo inaweza kuwa mimi napewa kwa sababu kijumla mimi ni nani? Ni maskini. Lakini wakati huo natoa kwa sababu ninayo ilozidi. Sijui kama tumeelewana.
Tena ina maana naweza pengine mtu anakutolea zaka fitri ya familia yake yote wewe. Sasa na wewe hapo alikuwa una na hiyo zakatul fitri amepewa wewe, tosha wewe labda
Amekupa wewe ukawa tajiri, sio? Na ikazidi, lazima utoe. Ikiwa utapewa ile siku ya Idi ile magharibi ile, ama umepewa kabla. Kwa mfano Ramadhani 28, tutaeleza wakati gani waweza kutoa zaka fitri. Siku ya Ramadhani 28 amekuja mtu mashallah amekupa zaka za fitri mchele kilo 50, manake ametoa yake na familia yote, mashallah huyo ana timu pale nyumbani. Basi akatoa zaka ya labda watu 25, akakupa yeye kilo 50 mchele, akakupa. Ikifika ile magharibi tu tutakwambia Amiri, wewe pia imekuwa ni lazima utoe zaka. Vipi bwana, mimi ninapewa juzi. Lakini sasa wewe una cha ziada. Imekuwa wazi ha? Nzuri hilo swali lako. Sawa? Tumeelewa?
Katika kutoa pia unaweza hesabu vile vichwa, alafu pengine unajua ni watu sita ambao wanafaa kutoa zaka yake.
Aha.
Ukiwa unatoa lazima katika akili yako ama lazima uweke nia kwamba mimi natolea fulani, ama unahesabu vile vichwa alafu ile kiasi ambacho unatoa pengine ni kiasi ya watu pengine wawili, kwa hivyo unatoa wawili, lakini haujaweka
Namtolea fulani ndio. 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 Aha. Lazima tu useme mimi nawatolea nani, haina neno. Lakini si ati hii ninamtolea fulani. Yaani kwa mfano mimi natoa kilo 10. Nakupa zote kilo 10. Sawa? Mimi natolea watu wanne, nani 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 fulani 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 fulani, haina neno. Sawa? Tumeelewa, haina neno. Lakini lazima uwachague nani hao wanne unaowatolea.
lazima.
Lazima uwajue. Yaani najitolea mimi, mke wangu na watoto wangu wawili. Mtoto mmoja Zaidi, mtoto mmoja Amri. Haya, shika. Tumeelewana? Haya.
Misali moja misali moja pia samahani kidogo.
Na? Haya.
Pengine mimi najua hali yangu ile Ramadhani ya kwanza kwanza nimepata kama kilo 50, lakini sasa Naogopea baadaye ili
Isiishe. Aha.
nitoe mapema yani.
Sasa nitakueleza mimi wakati nawaambia nyinyi mwapenda kuuliza. Wacha kwanza nieleze. Sasa naona tutasimamisha maswali. Poleni bwana, nyinyi wazee kwangu, lakini naona tutasimamisha maswali. Manake hatwendi ama wakati wa kutoa. Wakati gani zaka ya fitri yatolewa? Zaka ya fitri una ruhusa ya kutoa kuanzia mwanzo wa Ramadhani. Kuanzia mwanzo wa nini? Wa Ramadhani. Madhehebu yetu waweza kutoa kuanzia mwanzo wa Ramadhani. Sawa? Siku ya kwanza ya Ramadhani waweza kutoa. Haya. Wajibu ni ukipata tu Ramadhani na Shawali, sasa inakuwa zaka fitri nini? Ni wajibu. Tuelewane. Haifai kuichelewesha mpaka ile siku ya Idi iishe. Idi ni leo ama tuseme kesho. Leo tumeona mwezi kwa mfano. Idi ni kesho, sio? Haya, tumekwenda tumeswali. Ni sunna uitoe baada ya swala ya alfajiri. Baina ya swala ya alfajiri na swala ya nini? Ya Idi. Ile ndio sunna. Na sijui kama mshashtukizia, swala ya Idul Fitri huwa swala inacheleweshwa kidogo ukilinganisha na swala ya Idul Adha. Kwa sababu gani inacheleweshwa? Ili iwape nafasi watu wafanye nini? Wagawanye zile zaka. Swala ya Idul Adha huletwa mapema kidogo ili baada ya swala watu waende wakafanya ibada ya kuchinja. Tumeelewana? Hivyo ndio inavyofaa kuwa. Sasa zaka ya fitri ni bora itolewe baada ya alfajiri mpaka nini? Mpaka wakati wa swala ya Eid. Ndio sunna. Ni makruh uicheleweshe mpaka baada ya swala ya nini? Ya Eid. Ni makruh bila sababu. Wewe umechelewesha tu bila sababu. Waulizwa mbona bwana utoe? Sitoi kwa sababu bwana mimi nilikuwa nangoja jirani yangu ni mhitaji zaidi, haina neno, ile ni sababu nzuri. Na ngoja ndugu yangu ni mhitaji zaidi, haina neno, ile ni sababu nzuri. Sawa? Utatoa. Lakini ikifika maghrib peke yake, kesho sasa ndio Eid, sio? Ipite mpaka magharibi. Baada ya magharibi sasa ni haramu. Yule mtu yapata dhambi. Kila siku apata dhambi. Kila wakati anapochelewa anapata nini? Dhambi. Na bado ni deni juu ya shingo yake. Kwa hivyo lazima ailipe na anapata dhambi ya kuchelewesha. Tumeelewana? Na inakuwa ni deni hata kama baadaye atakuwa maskini.
Magharibi kiji?
Magharibi ile inayokuja.
Oh, leo mchana mzima ni Idi.
Yaani mchana mzima ni Idi, kisha magharibi mpaka magharibi wewe hujalipa zaka ya fitri, wapata dhambi. Yuapata dhambi tena, yuapata dhambi, lazima alipe. Na hata baadaye akiwa maskini, labda maskini pap akafilisika, utamwambia boss, lile zaka ya ile mwaka, zaka ya ile siku imekuwa kwenye nini? Shingo yako. Siku utakayopata pesa lazima ufanye nini? Ulipe. Tumeelewana? Wazi? Iko sawa?
Tumeelewana kwamba mtu akihofia pengine hiyo siku ya kutoa zaka pengine
Sasa naja bado sasa. Nyinyi mna haraka. Wacha sasa naja. Yule mtu alotoa zaka yake mapema, ametoa kabla ya siku 5 kabla ya Idi ama mwezi, yani mwanzo wa Ramadhani ndo ametoa. Tutakwambia kuna sharti moja muhimu sana. Sharti moja muhimu sana. Sharti yenyewe, masharti mawili, lakini moja ndo muhimu. Lile la pili lile kidogo tuweza nini? Lakini sharti moja muhimu ni kuwa yule utakayempa ile zaka mapema, hakikisha kuwa siku ya Idi alikuwa ni maskini ambaye anastahili kupewa nini? Kupewa zaka. Sio wewe uende umpe zaka kisha ikifika siku ya Idi yeye ni tajiri kukuliko wewe. Hafai kupewa zaka. Tutakwambia zaka yako imekwenda na maji, haihisabiki. Lazima utafute mtu ambaye anastahili kupewa zaka. Tumeelewana? Hii ndo sharti kubwa. Sharti ya pili ni ambayo hii sharti ya pili sasa ndio hii masala ambayo huyu ametaja. Ameulizia. Yule mtu mwenye kutoa zaka pia awe yeye zaka ni wajibu kwake. Ule wakati wa kutoa zaka, yani wakati wa magharibi sasa siku ya Idi, ule wakati ambao zaka imekuwa ni wajibu, tutamwambia sharti ya hii zaka yako kuwa ni zaka, pia wewe ule wakati wafakua ilikuwa ni wajibu utoe nini? Utoe zaka, yani ulikuwa na pesa. Sasa ikiwa mimi ati swali alilotoa bwana, mimi nina saini nao mchele kilo 50, lakini naogopa nikifika siku ya Idi itakuwa tutakwambia lau utatoa sasa, haina neno. Lakini ikifika ile siku ya Idi tukupate hauna kitu, tutakwambia wewe zaka kwako ilikuwa si lazima, haina neno. Ile uliotoa ilikuwa sadaka. Tumeelewana? Ama ikiwa ulimwambia yule mtu unayempa, ukamwambia bwana, angalia mimi nakupa, lakini hii ni zaka ambayo nimeileta mapema, nimeikadimisha, yani nimeitanguliza zaka hii. Ikifika siku ya Idi na wewe ikawa huna pesa, kumaanisha si wajibu utoe zaka, waweza kumfuata yule mtu amwambia bwana, nirudishie mchele wangu, manake ile zaka nimeitangulia. Unao ruhusa. Unao nini? Unao ruhusa kisheria. Lakini ndo nikasema si sharti, yani hupati dhambi. Waweza kusema mwache basi ninamwachia sadaka, haina neno.
Kwa hivyo hakuna ati kunambia moja mimi naogopa ikifika ile siku ya mwisho Idi nitakuwa sina pesa. Mungu hajakwambia ni lazima, usiwe na wasiwasi bwana. Mungu hajakwambia ni lazima, lakini wewe ukitaka kutoa kwa njia ya kufanya ihsani, angaa leo mimi nimepata, wacha tu nitoe, nisicheleweshe bwana. Aina nitapata thawabu, haiendi bure bwana. Haiendi bure. Mungu si Athumani, sio? Au vipi? Tuko sawa? Lakini zaka si lazima kwa hali kama hii. Tuko pamoja? Nafikiri sasa imekuwa wazi. Ingawa baadhi ya maulama wanasema, madhehebu zingine wanasema zaka hii ya fitri hufai kuiharakisha, hufai kuitanguliza mapema, hufai kuitanguliza kwa siku moja au mbili peke yake kabla Eid. Baadhi ya maulama madhehebu nyingine. Sasa bora mtu atoe zile siku zile mwisho mwisho, ili ibada yake isihi kwa madhehebu yote. Hiyo ndo bora. Ama pia mtu aweza kusema lakini wajua, afadhali tukimpa mapema sana yule maskini, yeye huwa anahitaji, ukimchelewesha hatopata maduka, ama zile siku za mwisho wa maduka vitu ni ghali, kwa hivyo afadhali umpe mapema. Ni wewe utaangalia ile maslahi ya yule nani, ya yule maskini. Kisha asema shekhe, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, watajibu niyatu fil jami', na ni wajibu kutia nia katika hizi zote. Haya, ile masala yako lazima utie nia. Wamtolea nani zaka, tia nia. Wamtolea nani zaka, watoa zaka, tia nia. Hata zaka ya ngamia. Watajibu nia, na ni wajibu utie nia fil jamii, katika hizi zaka zote. Zaka zile za mang'ombe na nini lazima utie nia. Ule mbuzi unayemtoa wewe, una ng'ombe una ngamia watano, tulisema watoa mbuzi, sio? Una ngamia watano, watoa mbuzi mmoja. Yule mbuzi unayemtoa sasa, mimi twaje amiri hapa yonipa mbuzi, lazima atie nia huyo, manake zaka ni ibada. Tumeelewana? Lazima atie nia kwa huu mbuzi mimi namtoa nini, ni zaka yangu. Tumeelewana? Wa hakadha. Oh, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Kisha asema shekhe, taban nia ni moyoni kama tulivyosema. Asema shekhe, wala yajuzu an yasrifa zakata wal fitrata illa ila hurrin. Amiri, ungesoma kidogo.
La hurri
Wala yajuzu, anza wala yajuzu.
wala yajuzu an yasrifa zakata walfitrata illa ila hurri muslimin
Aha. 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 Mhm. Muttasifin.
muttasifin bisifati ahadi al-asnafi الثمانية
Mhm. Athamania. Aha. Kalfaqir.
كالفقير والمسكين
Aha. Aha. Wa kaunihi.
وكونه غير هاشمي
Mhm. Aha. Hashimiyin.
ولا
Mhm. Wala muttalibiyin.
مطلبي ولا
Aha. Wala maula
مولى لهما.
lahuma. Aha. Wayajibu
ويجب استيعاب الموجودين منهما.
maujudina. Naam. Wacha tusikize adhana kisha tutaendelea inshallah. Tamam. Asema shekhe, wala yajuzu an yasrifa zakata wal fitrata illa ila hurrin muslim. Na haifai ndugu zanguni, haifai an yasrifa, atoe zaka. An yasrifa zakata, haifai, haijuzu, haiswihi, wala yajuzu, na haijuzu, yani haifai an yasrifa zakata, apeane zaka, wal fitrata, na zaka ya fitri, zaka yote, zaka ya fitri na ile zaka nyingine haifai afanye nini? Illa, isipokuwa, haifai ampe illa, isipokuwa ila muslim, ila hurrin, kwa mtu ambaye ni huru. Ile zaka lazima umpe mtu ambaye ni nani? Ni huru, muslim, muislamu. Huwezi kumpa mtu ambaye si muislamu. Hakuna zaka ya kupewa sio kwa muislamu. Haiswihi zaka yako. Haiswihi zaka yako. Tumeelewana? Kwa hivyo zaka lazima apewe mtu ambaye ni huru. Alhamdulillah siku hizi hakuna watumwa, kwa hivyo hata huwa hatuzungumzi sana hapa. Hapewi mtu ambaye ni huru. Hapewi mtu ambaye ni mtumwa, anapewa mtu ambaye ni huru. Kisha lazima awe muislamu. Kisha asema shekhe, muttasifin, alosifiwa bisifati ahadi al-asnafi thamania, alosifika kwa sifa ya moja ya watu aina nane, alosifika kwa sifa ya moja ya makundi manane, moja ya makundi manane. Makundi yenyewe ni gani? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema innamas sadaqatu lilfuqarai, hakika si lingine isipokuwa sadaqa, yani zaka ni ya nani? Ni ya mafukara, wal masakini, na masakini, yani watu ambao ni maskini. Tutaeleza hao wote inshallah, sawa, mpaka mwisho wa aya. Ametaja Mwenyezi Mungu pale watu wanane, lakini maulama wasema zama zetu Wako takriban wanne tu au watano, walioko ni wanne au watano. Yani haya makundi manane waliobakia yani katika zama zetu ni wanne au watano, lakini tuweza kujaribu tuwaeleze wote, ingawa si mahali pake. Asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, wacha tutaeleza haraka haraka. Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakina wabni sabil, hakika ya sadaqa hakika si lingine isipokuwa zaka ni kwa nani? Lilfuqarai, ni kwa mafakiri. Hapa Sheikh asemaje? Kalfaqir, angalia, kalfaqir kama nani? Kama mafakiri, sio mafukara. Yule fakiri kweli yule. Fakiri na maskini wamefanana. Fakiri na maskini wamefanana nini? Lakini maulama watuambia fakiri ni mtu ambaye ni maskini kuliko maskini. Fakiri ni maskini kuliko maskini. Kivipi? Wanatoa mfano, wanasema fakiri ni mtu ambaye ikiwa yuwahitaji 100, ikiwa yuwahitaji shilingi 100, yuwapata chini ya 50. Yuwapata chini ya, labda ni mtu ambaye yuwahitaji 100, lakini maskini aitwaje, hali yake tabani, kazi anayopata yampa shilingi 20 tu, basi huyu ni nani? Maskini. Huyu ni fakiri, afwan. Huyu ni nani? Fakiri. Ama maskini ni mtu ambaye akihitaji 100 yuwapata zaidi ya nusu, yani yupata 60, yupata 70, siona tofauti. Kwa hivyo fakiri hali yake ni mbaya kuliko maskini. Tumeelewana? Oye, tuko pamoja? Kwa hivyo hapa Sheikh asema kal faqir, mtu wa kwanza anayepewa ni fakiri. Wal miskina, na nani? Na mtu ambaye ni nani? Ni maskini. Katika aya Mwenyezi Mungu asema lil fuqarai wal masakin, ni kwa mafukara na nani? Na maskini. Ni kwa mafukara na maskini. Wal amilina alaiha, al amilina alaiha, hawa al amilina alaiha hapa hajataja, hii ni katika aya. Tuwataja tu haraka haraka. Al amilina alaiha ni wale wenye kufanyia zaka ile zaka, ni wenye kuiendea mbio ile zaka. Al amiluna alaiha ni nani? Siku hizi hakuna kihakika. Uhakika wa mambo ni kuwa siku hizi hakuna amilina alaiha, isipokuwa tu katika hali yani nadra sana. Al amiluna alaiha ni wale watu ambao wanakuja wanaenda kwako maro, bwana wewe bwana ni tajiri, lete zaka yako ya mwaka. Waende kwa amiri hapa, lete zaka. Waende kwa watu, yani wale wanaozunguka kuchukua chukua zaka waipeleke kwa imamu, kisha imamu awaambie sasa nendeni mkaigawanyize, mkaigawanye. Tumeelewa? Hao wanaitwa amiluna alaiha. Sawa? Wengine Mwenyezi Mungu asema wal muallafati qulubuhum. Muallafati qulubuhum ni wale ambao nyoyo zao bado ni nyepesi, wanataka kufanya nini? Kufanyiwa taalifu, wanataka kufanyiwa wepesi wepesi. Wao wamesilimu hivi karibuni, wamesilimu hivi karibuni. Sasa maskini wametupwa makwao, utapata maskini watu wakisilimu wanatupwa, khalas wewe toka nyumbani, afukuzwe na wazazi wake nini. Basi watu kama wale kwa dili wamesilimu wanapewa kutokana na zaka, angawa ile imani yao iwe strong. Tumeelewana? Haya, muallafati qulubuhum. Asema wa fi riqabi, fi riqabi ni wale watu ambao ni si nini, ni wanaitwaje hawa? Fi riqabi ni watu ambao ni watumwa, ndio siku hizi hakuna watu ambao ni watumwa, watu ambao ni watumwa, shingo zao ni watumwa, lakini wameandikishiana na mabosi wao, wameandikishana na wale mabosi wao, bwana, nikikupa pesa fulani utaniwacha huru. Basi hao wanaitwa nani? Wa fi riqabi, wa fi riqabi. Wal gharimina, wal gharimina ni watu wenye madeni. Hao wako mpaka zama zetu, ni watu wenye nini? Madeni. Mtu amechukua deni ili afanye kheri, amechukua deni ili akasuluhishe, apate kusafiri aende akasuluhishe baina ya makabila. Basi mtu kama yule akishachukua lile deni, basi ufanya nini? Ulipo. Amechukua deni ajenge labda msikiti, si ati achukue zaka ajenge msikiti, tufahamiane. Si ati achukue zaka ende akajenge msikiti, la, amechukua deni ajenge msikiti, akajenga. Sasa yuadaiwa, basi yuapewa katika zaka ili alipe lile nini. Si ati apewe atie mfukoni, atapewa zaka ili alipe lile deni, lakini sio amechukua deni la maasi. Sawa eh? Haya. Kisha wa fi sabilillahi, na watu ambao wako katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hawa nani? Hawa ni wale walioko katika jihadi. Hawa walioko katika jihadi ya kikweli, kama kule Filistina, wale walioko katika jihadi kule upewa. Lao Waislamu watachukua pesa zao wawatumie kule, wafanye ndio watumie kule wale, ili waweze kujikinga na nini na nini, ndio ni wajibu kwetu. Sawa, fi sabilillahi. Na mwisho wabni sabil, wabni sabil, na wale watoto wa ndiani. Maana yake ni watu ambao wasafiri, safari zao ikakati.
Katika mtu ya safiri, wewe umetoka dawa, mmefika pale Mombasa town, pap, mumeibiwa maskini. Ama gari limeharibika. Safari zimekatika. Mkenda msikiti wowote pale, mwaweza kuzungumza na imamu, mupewe katika zaka. Tumeelewana? Angalia sheria yetu ilivyopanga mambo bwana. Sisi lilasaf, katika makosa yanatokea, mashida zinazotokea, watu huja misikitini kuomba, tukawafukuza misikitini, tukawakataa misikitini. Lakini imefika hadi gani? Imefika vipi tumefika katika hali hii? Kwa sababu hizi zaka hazipewi sehemu inayostahiki. Ilifaa kuwa yule imamu wa pale msikitini yajua kijiji, yajua fulani ni tajiri pale ana zaka. Sasa lau kutakuja mtu yote ataomba pale kuwa bwana, safari yangu imekatika, sijui mimi, sijui mtu hapa Mombasa nini nini. Ilifaa kuwe kuna zaka tayari, yule mtu afanye nini? Apewe, lakini tumemdhalilisha. Sawa, kuna watu ni warongo, lakini hata akiwa ni mrongo, wewe umetoa kwa nia gani? Wewe umetoa kwa nia ya kumsaidia. Kama ni mrongo atajua yeye na nani? Na Mungu wake. Wewe umetoa ahlan wa sahlan. Lakini la, wapata kwa ajili ya yetu kufukuzana na nini na nini, maskini wanazidi, hali zinazidi kuwa ngumu. Yani subhanallah, lilasaf. Almuhim, hawa ndo watu ambao wanapewa zaka. Umpe mmoja katika hawa. Wewe ikiwa wagawanya peke yako utampa mmoja, lakini ni wajibu ikiwa imamu ndo mwenye kugawanyisha zaka. Imamu ndo huyo ni hakim, yani wa nchi. Nchi yetu yenyewe si ya Kiislamu. Lakini ikiwa simaanishi imamu wa msikiti, namaanisha yule imamu, yani kwa lugha yetu tutasema rais wa dola ya Kiislamu. Ikiwa yeye ndo yuagawanyiza, lazima ahakikishe makundi yote yapate. Makundi yote yaliyoko katika ule mji yafanye nini? Yapate zaka. Tena wapewe kidogo. Wasikia? Lazima makundi yote, lazima yule imamu ahakikishe kuwa makundi yote yatafanya nini? Yatapata ile zaka. Umeelewana? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Hiyo aya
Innama sadaqatu lilfuqara.
yani ni aya gani?
Oh, aya gani? Suratu Tauba. Ni Suratu Tauba aya 60. Suratu Tauba aya 60. Innama sadaqatu lilfuqara wal masakin mpaka mwisho. Sawa eh? Tumeelewana? Sawa. Na mtu hafai kutukua zaka kwa sifa mbili. Haifai mtu achukue zaka kwa sifa mbili. Yani kwa mfano fulani amiri labda maskini, na wakati huo huo ana deni akachukua zaka upande huku wa maskini na akachukua zaka upande huku ana deni. Haifai. Haifai. Tumeelewana ama hujaelewana? Uchukue zaka kwa milango miwili, kwa sifa mbili. Sisi tumetaja watu wanane ambao wanapewa zaka. Tumetaja vikundi vinane vinavyopewa zaka, ama aina ya watu wanane, sio? Aina nane za watu ambao wanapewa zaka, sio? Wewe uende uchukue zaka kuwa wewe maskini, na wakati huo uende uchukue kuwa una deni. Unachukua tu kwa sifa moja. Lakini kama mtu ana akili na si dhambi, yuweza kuchukua ya deni, alipe deni, kisha aende tena, bwana na mimi maskini maskini apewe, haina neno. Tumeelewana? Amiri, tumeelewana ama hujaelewana? Haya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na haifai, na hili ni jambo ambalo linatokea sana. Lakini ingawa baadhi ya maulama wameruhusu hata katika madhehebu yetu, haifai ile zaka ibebwe ipeleke mji mwingine. Bwana Mtume katika hadithi asema, mutukue zaka kutoka matajiri wa watu, yani matajiri wa watu fulani, ipelekwe kwa maskini wao. Ipelekwe zaka za matajiri wa Mombasa ipelekwe kwa maskini wa wapi? Wa Mombasa. Ndo ule umaskini, yani watu watoke kwenye umaskini. Fikiria. Leo ingekuwa zaka atolewa sawa sawa. Kuna mmoja wa mashaka zetu alikuwa akizungumzia mji wao, na huo mji watu maskini hohe hahe. Asema lakini lau kila mtu hapa atatoa maskini sawa, atatoa zaka sawa sawa, basi kwa mwaka au miaka miwili umaskini na nakwambia huo mji ni mji wa watu maskini. Mambo hali yao ni tabu tabu, watu wanakula nyama labda mara moja kwa mwaka, Idi paka Idi, au mara mbili kwa mwaka, Idi paka Idi. Yani hali zao ni mbaya. Ama hapa Mombasa, lau itakuwa matajiri wote watoa zaka inavyostahili, ingekuwa kuna maskini bwana. Lau angalia kwa mfano tuna maskini 100. Kwa mfano tuna maskini 100 na matajiri 10 tu. Lau wale matajiri, kila tajiri mmoja ana milioni, tuseme ana milioni 10, pesa zake milioni 10, zaka yake nga 250,000. Milioni 1 zaka yake ni 25,000. Milioni 10 ni 250,000. Tumeelewana? Sioni 250,000 nyingi, yeye ana milioni 10, ile 250,000 kama tu nzi.
Amemtoa kwenye mwili wake, basi kidogo sana kwake bwana. Almuhim, lau achukue zile 250,000 amfungulie mmoja katika maskini mtaji. Maskini walikuwa 100, yeye akamchagua maskini mmoja akamfungulia nini? Mtaji wa biashara. Ama akachukua wawili akawafungulia nini? Mtaji wa biashara, laki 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 na 25,000, yule mwingine laki na 25,000. La kila tajiri akafanya hivyo. Wale matajiri wenye milioni 10 hapa hapa Mombasa. Mwaka ujao watu 10 ama watu 20 washatoka katika umaskini.
Naendelea natafuta mwingine sasa.
Mwaka ujao yeye anaenda kutafuta mwingine, na hawa ambao washafunguliwa pia wao itakuwa ni wenye kufanya nini? Kutoa, si wenye kutaka. Sasa ndivyo sivyo? Lakini nini yatokea katika zaka katika jamii zetu? Tajiri ataweka watu kwenye line, awape unga, awape unga, awape unga, awape unga. Zaka iswihi. Wewe una pesa, lazima utoe zaka ya pesa. Niliwaambia ukiwa na pesa unatoa zaka ya pesa, sio ukiwa na pesa watoa chakula, mchele, sijui. Utaona Ramadhani watu wengi watoa michele, unga, sijui nini. Hakuna mzee, haiswihi. Ile umetoa sadaka, ujue imeenda na maji. Tuambiane kweli, umetoa mafuta, sijui umetoa unga, umetoa mchele, imekwenda na maji. Hakuna mambo kama haya. Ukitoa unatoa pesa, kama zaka yako ni pesa, wahakadha. Tumeelewana? Na ukiona ile zaka, lau wewe umewapanga wale line, utampa itamfaa siku ngapi? Kile utakachompa kitamfaa yule maskini siku ngapi? Wiki 2, wiki 3 yankwisha. Lakini lau utamfungulia mtaji wa biashara, khalas, ushamtoa kwenye umaskini. Lakini ishkali iliyoko ni kuwa watu wengine hawataki wale maskini watoke katika umaskini, ili wabaki ni watu wamedhalilika, wabaki wao kila siku wanaomba tu, wanaomba tu, wanaomba tu. Hiyo ndio ishkali tulionao katika jamii. Utaona mtu akija kuombwa na maskini, wataka shilingi ngapi? Wataka 1000, atampa tu ile ile 1000, ama atampa 500 tu, ili baada ya wiki 2 yule tena bado awe ni dhalili kweli, amedhalilika maskini yule. Wahakadha. Lakini wewe wataka 1000, angalia, mimi sitakupa 1000, mimi nitakufungulia kijibiashara kidogo kidogo. Nitakufungulia, hata kama nitakufungulia biashara kwa deni 50,000 nitakupa, lakini deni. Wewe baada ya miezi 3 utanilipa ile 50,000 ya wallahi ni ngumu sana upate tajiri ambaye atakufanyia hivyo. Kwa sababu yajua baada ya miezi 3 yule itakuwa tena hadhaliliki mbele yako. Baada ya miezi 3 atakurudishia 50,000 zako, kisha sasa yeye biashara yake itaendelea, atatoka katika umaskini.
Sasa wewe mfanyikazi wako, wewe unamtegemea kufanya kazi yako, au umempatia umemtoa, utaweka nani hapo na
Umemtoa, basi utatafuta mwingine, watu wako wengi yani. Lakini ndio hivyo unavyosema, ndio hivyo akili za watu.
sasa huyo ni mzuri, huyo ndo mnafaana vizuri bana.
Sasa waweza kumlipa vizuri ili abaki bana, mlipe vizuri ili abaki,
Ona mlipa vizuri zaidi, ndio anapiga calculation ya kuondoka, pesa ni nyingi.
haina neno. Kama yeye ni mzuri, wewe wafaa kuwa wampa nafasi pia ajitegemee. Kusema ukweli, haya mambo ya kuandikwa kazi katika mitihani mikubwa ya kuandikwa kazi kwenye maofisi ni haya. Utasikia wale watu wanaoandikwa kazi huwa wasema, ukiandikwa kazi yule bosi huwa hataki ufanye nini? Ujiendeleze. Anakupa kiwango si kidogo sana ili ubaki kwenye kazi, lakini pia anakupa si kingi ili usijiendeleze. Anakupa kiwango kile ambacho utasema do, alhamdulillah napata, lakini wakati huo hupati cha kusevu, hupati cha kuhifadhi ili ujiendeleze kibiashara. La, tumejengwa kuwa tuwe watumwa. Watu wasema, baadhi ya mashaka zetu wasema hakuna ule utumwa wa kitambo, lakini kuna utumwa sasa, utumwa mambo leo. Maana yake utaketi ofisini mpaka saa 10 mzee, mpaka 11, huwezi kufanya biashara yako, huwezi kufanya nini, unketi kama mtumwa tu pale. Almuhim, tuendelee. Asema shekhe, wa kaunihi ghaira hashimiyin. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur rasul. Wa kaunihi ghaira hashimiyin. Kabla hata kuendelea, afwan, jambo ambalo ningetaka kulitanabahisha ni kuwa hufai kumpa mtu yoyote ambaye wewe wafaa kumlisha, hufai kumpa mtu zaka. Ikiwa amlisha hata zaka ya fitri, wewe ndo amlisha, hufai kumpa nini? Zaka. Yani kwa mfano wewe una mtoto wako mdogo, mtoto acha mtoto, mke ndo muhimu. Mke wako wewe si wamlisha, na yeye ni mkubwa na maskini, waweza kumpa zaka? Hufai. Zaka ya fitri, zaka ya kawaida hufai, hufai, hufai. Maana wewe ndo wamlisha, yeye jukumu lake, yani wewe, yeye ni jukumu lako katika kumlisha, kwa hivyo hufai kumpa. Sawa?
Wewe mtolee.
Wewe umtolee zaka ya fitri, zaka ya kawaida umtolee shauri zako. Haya, kwa mfano mamako ama babako, wewe wawalisha, sio? Huwezi kuwapa zaka. Sema ati nampa babangu zaka. Wampaje zaka na wewe ndo wamlisha bwana? Zaka yoyote humpi. Mpe sadaka sawa. Mpe sadaka sawa, haina neno. Lakini zaka humpi kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni jukumu lako kufanya nini? Kumlisha.
Umefahamiana?
Umenikumbusha kidogo, sijui kama naweza uliza hii swali.
Aha.
Wewe na mkeo mnashirikiana katika kutengeneza kutafuta maisha bana. Sasa katika kutoa zaka ndio mmejumuika ili mutoe hizo vichwa kwa pamoja.
Aha.
Pengine wewe na bibi yako na watoto wanne ama watano. Sasa katika maisha hiyo biashara mnafanya kwa pamoja. Je, mnaweza kujumuika kwa pamoja mtoe hizo vichwa?
Ile biashara hata ikiwa mfanya kwa pamoja, lazima mujue kiwango chako ngani na chake ngani. Lazima, kwa mfano, yeye ametoa 50 na wewe umetoa 50. Tutakwambia ile biashara 50 ni yako, 50 ni yake. Kwa hivyo ukitaka kutoa pale kwenye biashara, tutakwambia wewe utakuwa unachukua chako, nazungumza naye bwana, mimi natoa hapa ili nitoe zaka. Lao mtakubaliana, bwana, angalia. Sisi kwenye hii vichwa ni sita. Tutatoa kwenye hizi pesa za biashara nusu bin nusu. Haina neno madamu mmekubaliana, lakini itakuwa yeye amefanya hisani, yeye kwake ni nini? Ni hisani, si lazima. Yeye za kusema ah bwana, yeye toa kwa zako tu bwana. Si mimi nakwambia wewe za kunitolea mimi zaka. Basi yeye pia mke za kukusaidia kutoa zaka, haina neno. Tumeelewana? Ikiwa wewe za kunitolea mimi na sisi hatuna uhusiano, hatuna undugu isipokuwa ni Uislamu. Mungu adumishe udugu huo, tupatane akhera. Yaani siku ya kiyama tuwe katika wanaoingia ni peponi na Waislamu wenzetu.
Kwa hivyo mke si lazima kutoa zaka.
Si lazima kabisa. Yeye za kusema ah baba, wewe biashara sisi ni tunashirikiana katika biashara, lakini bwana wewe ukitaka kutoa zaka toa kando bwana. Ama ujue ukitoa katika pesa za biashara basi umetoa katika pesa zako, na tutapigiana hesabu, tutakatiana juu kwa juu. Sawa sawa. Tumeelewana? Lakini akiamua kukutolea kusaidiana na wewe ni ihsani ile, ni ihsani amekufanyia, haina neno. Asema shekhe, wa kaunihi ghaira hashimiyin wala mutalibiyin wala maula lahuma. Mtu mwingine ambaye hafai kupewa zaka ni mtu ambaye ni, yani kwa lugha yetu ni masharifu. Wa kaunihi ghaira hashimi, na yule mtu mwenye kupewa zaka asiwe ni Hashimi, nasaba yake yaenda mpaka kwa Banu Hashim, hafai kupewa zaka. Ama Mutalibi, nasaba yake yaenda mpaka kwa ndugu yake aitwaje Hashim, ambaye ni Muttalib, akiitwa Muttalib. Sawa. Ikiwa nasaba yako yaenda mpaka kule, hufai kupewa zaka. Hufai kupewa nini? Zaka. Ambao kwa lugha yetu sasa tutasema ni nani? Masharifu. Masharifu hawafai kupewa zaka. Hawafai kupewa nini? Kupewa zaka.
Wao wenyewe hawafai kuchukua.
Hawafai kuchukua. Lakini wewe ukijua huyu sharifu usimpe zaka.
Ukishafahamu kwa
Na hawa watu ambao wako inasemekana ni masharifu, lakini wao katika nani kizazi chao hakijaenda kupitia nani, ama sharifu lazima apitie kizazi cha Bwana Mtume.
Kwa sasa ambao hawajapitia kizazi cha Bwana Mtume ni nadra sana kuwapata, lakini wanaweza kupatikana. Wajua, ngoja nikwambie, huku makwetu ndo hatushughuliki na saba, lakini nchi za Kiarabu wanachunga sana nasaba. Kuna mpaka watu Waarabu ambao wanajua nasaba yao inaenda kwa Saidina Abubakar, na yule si mtume, ni sahaba katika maswahaba. Yani ile nasaba yao wao wameichunga kutoka wakati huo mpaka leo. Sasa ikiwa nasaba yake yarudi mpaka kwa mtume, huyo ni sharifu, hana wasiwasi.
Yaani nasema ustadhi, kuna wengine ambao nasaba yao haijapitia kwa Mtume, lakini katika yani mji ama kijiji inajulikana huyu mtu bana ni sharifu, yani mambo yake tukufu tukufu zaidi yani
Imepitia kwa mmoja. Tukisema sharifu tumaanisha sharifu huyu. Wajua Kiswahili sharifu ni mtu ni mtukufu, hatumaanishi mtu mtukufu. Sharifu tumaanisha, yani tumetumia ile lugha ambayo sisi hutumia sana huku. Makusudio hapa ni mtu ambaye nasaba yake enda kwa mtume.
basi.
Mtu kama mimi hata ukiitwa sharifu mpaka kesho kutwa hauna usharifu huu ambao tunakusudia hapa.
Maana kule kwetu kuna wengine, watu wengine mpaka mambo yao yani yako, yani unakuta ana historia kwamba yeye mambo yake yalikuwa yani tofauti kidogo na watu wengine.
Haina neno kama nasaba yake enda kwa bwana mtume.
Aiende kwenye kwa Bwana Mtume lakini sasa mkomo sasa
Oh, haiendi kwa bwana mtume. Basi hana. Ngoja, haimaanishi kwa mtu akiwa ni Mpokomo ndo nasaba yake aende kwa bwana mtume. Tuelewane? Manake nasaba kwenda kwa bwana mtume ni ile tu babake, hata kama babake ni Mpokomo, ingawa ni ngumu kama hivyo unavyosema, lakini yawezekana. Acha tutoe mfano. Yawezekana labda mababu zake walikuja Kenya miaka 500 iliyopita na Uarabu, kisha yule baba akaoa mke wa Pokomo. Yawezekana ama haiwezekani? Tuelewane. Alipooa mke wa Kipokomo, mtoto alotoka akawa amelemea kufanana na mama. Yawezekana ama haiwezekani?
Inawezekana.
Baada ya muda yule mtoto aweza kujulikana kama Mpokomo. Kweli ama urongo? Basi haimaanishi kuwa akiitwa ni kabila fulani basi yeye nasaba yake aende kwa Mtume. La, nasaba sisi tuangalie upande wa baba. Bana, wajiita sharifu, nasaba yako enda paka kwa bwana Mtume. Ndio, enda kwa bwana Mtume. Ah, khalas, yeye ni sharifu. Tumeelewana? Kwa hivyo kuwa yeye ni Mpokomo, asema si Mpokomo, hilo si huja kwetu bwana. Sijui kama tumeelewana hapo. Na hii yatokea sana watu kule Somalia. Nenda, nafikiri sijui kama labda ushasikia kumejaa masharifu. Sharifu Msomalia ametoka vipi? Ni kuwa kitambo kulikuja wale Waarabu wakaoana oana na wale watu wa pale, Makabila yalipokuja yakastakiri, ikawa sasa julikana hili ni kabila ya Kisomali, lakini utapata yule baba asili yake kufuata baba babu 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 na saba yenda mpaka kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumeelewana? Kwa hivyo inawezekana. Indonesia ni hivyo hivyo. Indonesia wengi sana masharifu. Vipi wengi sana masharifu? Na ukiangalia sura zao si za Kiarabu. Sura zao za makabila ya kule, kwa sababu walioana na watu wa kule. Kwa hivyo hapa hapa Kenya inaweza kuwa watu ni Mpokomo ama Mgiriama au kabila lolote. Lakini kihakika sisi twamuita ni Mgiriama, lakini kihakika si Mgiriama. Kihakika yule ni Mwarabu ukiangalia nasaba yake. Kihakika yule ni nani? Ni Mwarabu ukiangalia nasaba yake. Lakini tu kwa sababu sasa yani manake itakuwa ni hivi. Ile mfano tuliopiga, wamekuja wale Waarabu miaka 500 iliyopita. Sawa? Yule mwanamume akaoa mwanamke wa Kiafrika. Mtoto akachukua rangi ya mama. Yule mtoto hakuoa Mwarabu, akaoa nani? Mwafrika. Sasa utapata baba sura zake alichukua za mamake na ameoa mke ambaye wamefanana kisura. Mtoto atakayetoka atatoka Mwarabu, atatoka ile sura ya Kigiriama kweli Morongo, ama atatoka ile sura ya Kipokomo? Atakuwa khalasi yajulikana kwa yeye nani? Ni Mpokomo. Sio ule Uarabu umeshafanya nini? Ushapotea, na utaendelea hivyo hivyo na utaendelea mpaka leo. Kwa hivyo si ati haiwezekani bwana, inawezekana. Watu wengine hudhani ati sharifu lazima wewe tu ni Mwarabu. Wewe ni Mwarabu kwa fikra yetu, lakini kwa hakika sharifu sisi tuangalia tu babake. Tumeelewana? Haya. Anasema shekhe, yule mtu asiwe ni sharifu, yani nasaba yake aende kwa Banu Hashim wala aende kwa Banu Muttalib, wala asiwe maula lahuma, yani asiwe ni mtumwa aloachwa huru na moja ya haya makabila mawili. Siku hizi hakuna mambo ya utumwa, kwa hivyo hata hatuingii sana. Tumeelewana eh? Lakini ni ruhusa kumpa sharifu nini? Sadaka. Ni ruhusa kumpa sadaka. Na wacha tumalize hii ibara hii. Baki kidogo, sawa? Ni ruhusa kumpa sharifu nini? Sadaka. Kisha asema shekhe, wayajibu isti'abu almawjudina minhum. Asema na ni wajibu ueneze ile zaka. Ile zaka iwaenee wote walioko katika hii makundi manane. Haya makundi manane wangapi wako? Basi lazima wafanye nini? Wapewe zaka. Wote lazima wapewe zaka. Ikiwa wako, na ikiwa ile zaka ni nyingi taban, na ikiwa mwenye kugawanya ni yule imamu. Ikiwa yule imamu ndo anagawanya, basi lazima agawanye zaka kwa watu wote. Tumeelewana? Wajibu isti'abu almawjudina minhum. Naam. Na ikiwa zaka hakuna, basi imamu atahifadhi zile pesa mpaka ikiwa si zaka, ikiwa wale maskini labda hakuna ama hakuna mtu yote ambaye anahitaji zaka, basi lazima yule imamu azuie mpaka watakapopatikana. Na yasemekana wakati wa Saidina Umar bin Abdul Aziz, yule alishika ukhalifa miaka miwili tu. Mungu amridhie. Miaka miwili tu nafikiri na miezi 6. Huyu alikuja baada ya period, baada ya muda ambao kulikuwa na ufisadi mwingi sana katika umma. Viongozi wanakula pesa za watu, wanatukana ahlu beiti, wanaua, wana nini, wana nini. Akaja huyu Saidina Umar bin Abdul Aziz, ndo anaitwa Al-Khalifa Ar-Rashida. Yeye anaitwa ni khalifa wa 6 ama wa 5 bora, yani aliongoka. Huyu Umar bin Abdul Aziz alipoingia katika umiliki aligawanya zaka inavyostahiki, mpaka maulama watuambia baada ya mwaka na nusu ama baada ya miaka miwili katika ule uongozi wake ikawa hakuna maskini. Watu wazunguka wale wenye kugawanya zaka watafuta, hey, nani ataka zaka, nani ataka zaka, nani ataka, mpaka mali pale kwenye Baitul Mali ikawa imejaa. Yani aligawanya zaka inavyofanya nini, inavyostahiki, maskini wote wakaisha. Ikawa sasa watu hawahitaji tena. Subhanallah. Na kweli ikigawanywa inavyostahiki utaona.
Na kule kwetu kijana moja, mashallah, kule kwetu amesoma, amezungumza mambo hii zaka, amesema zaka kama anaongea hivyo hivyo, kama anatolea vile anatakikana.
Naam. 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 Zaka inavyotakikana.
Lengo la zaka ni kutoa watu umaskini.
Kwa lengo la zaka
Anasema watu wa kwetu, mbona Si watu wa
Naam.
anatoa zaka, lakini zaka ya fitri anafundisha mtu kuomba badala mtu kutoa.
Badala ya kutoa ule umaskini, sisi tuamzidisha kuomba. Manake tutawapangisha line wale maskini, kisha tutawapa 200 tu. Yani kuwa bwana miezi miwili inayokuja ama mitatu njooni tena, miezi miwili mitatu inayokuja njooni tena. La, zaka ni umpe kitu, mfungulie mtaji, uone kazi, uone faida. Wa hakadha. Naam, inshallah tutaendelea sasa katika